Mvuta ni kuvute, sasa hivi imeingia katika msimamo wa Ligi Kuu NBC 2023 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu wa Mpenja TV, tuendelee kuizungumza michezo. Leo tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza na shabiki mwanachama wa Azam FC maarufu kama Luqman Mshairi. Tunafahamu tushazoea kumsikia Fumao Mshairi, lakini pia kuna Luqman Mshairi. Huyu ni shabiki wa Azam FC. Karibu tumsikilize. Kubwa zaidi, tunafahamu wametoka kuvuna alama tatu na ushindi mkubwa kutoka mikononi mwa KMC mara baada ya kumtandika kichapo cha magoli 5-0. Ni namna gani ambavyo Azam wana focus katika system yao hii mpya walioingia nayo? Wanakuambia minara ya Yanga sasa hivi imepata mpinzani wao. Ni kweli wanaizungumza hilo wakiwa na uhakika ama ni lipi zaidi? Wana Azam wao watuambie. Karibu tumsikilize Luqman Mshairi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama Rasko Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Luqman, mambo ndugu yangu?
Safi, kwema kabisa.
Kwema, uko salama?
Ijumaa tulivu kabisa. Nawasalimia bwana.
Hongereni.
Asante. Sisi sasa hivi usipokula tatu basi wala tano au tano.
3 5.
Yani unachagua mwenyewe.
Zaka anasema mwendo wa 5G na nyinyi.
Lakini sasa sisi unajua sisi wakubwa zaidi, sisi hatuna mambo ya kubandika mabango sijui ni ule ushamba ule.
Ambandiki.
Sisi hatuna.
Nyinyi mnataka system gani?
Yani sisi cha muhimu sisi tunachokizingatia, sisi hatutaki habari ya ushamba sijui sifa. Yani sisi ukija ushamba leo ukija tukikupiga pointi tatu tumechukua, alhamdulillah.
Kubandika mabango ushamba.
Kama hivyo tunaongoza ligi sasa hivi, tupo kileleni.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu na mabao ya kutosha kabisa. Sasa hivi Yanga tumeizidi mabao.
Ndio.
Yanga ndio ilikuwa timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi, lakini sasa hivi tushaizidi.
Ndio.
Azam tuko juu pale, tuna mabao 29.
Ndio.
Ya, tumeruhusu nyavu zetu kutikiswa mara 9.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamba kileleni kwa vitu viwili.
Ila Yanga nao wana 26, wameruhusu mara 5 tu. Na bado wana michezo mkononi.
Sasa huwezi ukakiongelea kitu ambayo, yani huwezi ukaiongelea hela ambayo hujaipata mkononi. Ya Mungu mengi. Huwezi jua. Unashangaa.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Huwezi jua, unashangaa anapoteza yote.
Michezo walikuwa na
Huwezi jua. Yote mipango ya Mungu, huwezi jua.
maana na michezo 9, nyinyi mna michezo 11, michezo miwili hapo mmemzidi. Vipi ipoteze yote? Au ndo mmeamua?
Inawezekana. Unaweza ukashangaa labda atakatoa sare hata mmoja, mmoja akashinda au akatoa sare yote au akafungwa yote. Yote yanawezekana kwa sababu mchezo ambao haujachezwa huwezi kuuzungumzia. Zungumzia kile ambacho kimechezwa. Umeona? Kwa sasa hivi Azam yuko kileleni. Watu watasema oh, sijui Simba hajacheza, Yanga hajacheza, lakini ukiangalia msimamo Azam ndio yupo kileleni. Lakini kwa mfano labda hajacheza, basi wangesema basi Azam kwa vile kacheza mchezo 11 na pointi zake alizokuwa nazo basi tumweke kwanza pembeni, alafu Simba na Yanga bado wakae juu pale.
Sawa, Luqman, michezo miwili mfululizo mmemtandika mtu kichapo cha magoli 5. Wenyewe mnasema mnataka kupindua meza aliyoiwekea Young Africa kwamba yeye ndio anasambaza 5G kwa timu zote ambazo anakutana nazo. Kionjo kipi zaidi umewaandalia chama lako la Azam FC?
Kuna watu walikuwa wanasambazaga 5G nao
Ndio.
Nani hao?
Mara tatu wanasema, lakini bado hamja.
Lakini sio mfululizo wao. Wao ilikuwa ile wamefunga 5, wakakaa kidogo wakafunga tena, lakini sisi mfululizo. Kitu kina anayefuata JKT Tanzania tunacheza naye Jumatatu hapo.
Kwenye moto umewaka.
Leo Ijumaa, Jumatatu tunacheza naye, naye pia ajiandae.
Ndio.
Wanaofuata wote wajiandae.
Hizi tano mmezipokeaje na mfululizo huu mmeupokeaje wewe kama bwana Mashairi? Mimi nataka nisikie kionjo japo kidogo.
Ngoja nianze bwana. KMC nawaambiaje? KMC wakankusanye ntuma panto mpira wantu wa sisi. Azam mwendo wa vipigo yani sisi kama fisi. Azam wao.
Nyinyi kama nini?
Yani sisi ni mwendo wa vipigo tu.
Kama fisi.
Yani sisi kama fisi. Yani sisi tuna ugwadu kweli kweli.
Ila fisi anamaliziaga mizoga. Kwa hiyo nyinyi mnamaliza mizoga.
Sisi bwana tuna balaa. Sisi tuna balaa. KMC kilinchwa nkunta yani kwa kweli waliti. Yani tuliwankumuta tukawafundisha boli. Bao tano tukawapa tumeenjoy kwa kweli. KMC waliankanyaga wakachezea hamsa. KMC walihisi baridi mpira iliza kuwapigia. Azam ni Madrid unagusa moja unaachia.
KMC ndo mashahidi kwa kilichowatokea. KMC waliakanyaga wakachezea hamsa.
Real Madrid nimeisikia imefananishwa na Azam FC. Bwana Luqman, una balaa.
Nakwambiaje? Hapa ndio hatufungiki wala hatudhuro, ni mwendo tu wa ushindi mpaka wasemepo. KMC ndo mashahidi wameiona show. KMC waliakanyaga wakachezea hamsa. Chamazi pale wenyewe tumefanya ndo uwanja wetu wa machinjio ule.
Azam Complex.
Kama zamani ilivyokuwa Old Trafford kwa Man U. Man U ulikuwa ukienda pale OT utoki, ndo sasa hivi Chamazi pale ukija utoki.
Wanasema kuna mwenzenu kashanyamazishwa mdomo, kapigwa 5G zake katulia sasa hivi, na nyinyi leteni kelele, mkikutana nao kwa mara ya pili watawapiga 5G hizo ambazo mnatamba nazo au Yanga. Oh, wanasema
Ndo nasema hivyo. Achana nao, achana.
ni kweli.
Sisi hatuwezi kufungwa na Yanga tena raundi ya pili, eti tufungwe, hatuwezi. Chamazi nakwambiaje pale Chamazi? Chamazi hatoki mtu pale ni machinjioni. Ukileta fyatu fyatu utajikuta kilioni. Lazima uache pointi tatu, ninawambia jamani. KMC waliankanyaga wakachezea hamsa. Huyu Dube ni hatari, huyu mwamba anajua. E bwana Prince, kwanza kabla ya kumpa shairi lake, maana nilikuwa naenda mbali zaidi.
Prince Dube
Bwana, kwa wewe hapo, kwa Prince Dube unamuongeleaje kwa wewe hapo Prince Dube?
sasa hivi amewaka.
Mpumelelo Dube amewaka. Sasa hivi yeye kila mechi ni anatupia tu. Huyu Dube ni hatari, huyu mwamba anajua. Kila mechi yeye goli atapika, atawapakua. KMC waliakanyaga wakachezea hamsa. E bwana, ukikutana na zamu yani kazi unayo. Pira iliza tamtam, sisi mwendo wa mabao. Bangala mtaalamu feitoto babalao. Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Luqman, sasa hivi majirani zenu, ndugu zenu wapo katika michezo yao ya kimataifa. Tunafahamu Young Africa leo wana mchezo dhidi ya Medeama, lakini Simba siku ya kesho wana mchezo dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Mna salamu gani mnawaambia, ambapo sasa hivi kwenye ligi nyinyi mnasema mmeshika utawala wenu?
E bwana, mimi cha kusema kuhusiana na Simba na Yanga sioni wakifuzu kusema ukweli.
Fuzu robo fainali
Ukiangalia kundi la Simba, Simba kundi lake wakati amepangiwa alikuwa anaona ni kama vile kundi ambalo jepesi, lakini kutokana na wao jinsi walivyokuwa sasa hivi ni tofauti na Simba hizo za misimu iliyopita. Kwa Simba hii zamani Simba ilikuwa mtu akija kwa Mkapa kweli alikuwa atoki, lakini kwa Simba hii mtu anakuja kwa Mkapa anamfunga vizuri tu, anapata pointi moja vizuri tu. Kusema kweli Simba sasa hivi ni wanajitafuta. Umeona Simba wanajitafuta. Group lao sio gumu kivile, lakini linakuwa na ugumu kwa sababu wanajitafuta, yani bado hawajajipata vizuri.
sio gumu
Ukiangalia pia amekuja kocha mpya huyu, umeona, kwa hiyo ni bado wanajitafuta. Labda wajipange next season, lakini kwa msimu huu Simba kufuzu ngumu.
msimu ujao.
Na kwa Yanga nao kundi lao, Yanga ipo vizuri, sema kundi lao gumu. Sema kundi lao gumu. Ukiangalia Belouizdad na Al Ahly moja kwa moja wale ndo watakaopita. Wale ndo watakaopita.
Kwa Yanga asitegemee kabisa.
Yanga simuoni akifuzu wala Simba simuoni akifuzu kusema kweli. Lakini
Kwa hiyo safari zote walizoondoka warudi na kitu.
wamejitahidi. Yaani kuacha unafiki, kuacha ushabiki, Simba na Yanga wamejitahidi hadi hapo walipofika hatua ya makundi, wamejitahidi. Na sisi Azam tuna mengi sana ya kujifunza kwenye mechi za kimataifa. Kusema kweli mwenyewe natamani sana Azam yangu na mimi hapa ningekuja leo naiongelea Azam, na sisi tuna mechi ya makundi ya klabu bingwa, au tuna mechi ya makundi ya shirikisho.
Tamani.
Kwa hiyo inshallah naamini Azam yangu hii jinsi, kwa mfano Azam iliyokuwa sasa hivi combination ishapatikana huko Sira, huko Akaminko, Feitoto, Dube, hapa Bajana.
Azamu ya kimataifa.
Yaani hii ndo ingekuwa labda ndo kimataifa, labda ndo inaanza mwezi huu wa 12. Tungefika mbali. Kipindi kile tulikuwa bado, yani timu ilikuwa bado wachezaji wapya walikuwa wameongezeka ongezeka, kwa hiyo ilikuwa bado hawajapata combination. Lakini kwa sasa hivi Azam iko vizuri sana. Yaani na imani tukiongezea nguvu kidogo kwenye dirisha kubwa, achana hii dirisha dogo. Hii dirisha dogo hata hatuna haja hata kusajili, tupo vizuri. Kwa dirisha kubwa tukiongeza nguvu kidogo ya baadhi ya wachezaji wa kimataifa watue pale, tutafika mbali sana mechi za kimataifa za huko mbeleni. Lakini mimi nakwambiaje, Azamu yangu ikishinda, yani mimi nafurahia, kwa mashairi kuimba, yani navyojisifia. Nani anafuatia, nauliza nani anafuatia?
Simba.
Anafuatia yoyote aje. Hizi hapa zinawahusu, kama sio hizi ni hizi, yoyote yule aje.
Atakayekuja
Bwana Zanzibar Finest tunamuona, lakini ndo mchezaji bora wa nini?
Isani Novemba.
Na ni Zanzibar Finest, analijua boli, mtaalamu wa mipasi anapiga fuhangali, tena hana wasiwasi mpira una mti. Huyu siye mwingine ni Luka Fei Modric Toto.
Luqman, mimi nataka tu sawa. Luqman, nataka tumalize na hili. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 mnafungua mwaka na ndugu yenu, jirani yenu, mpinzani wenu wa kitambo zaidi Simba Sports. Mna salamu zipi ambazo mnamgeia?
Simba bwana watakuwa na uanza mwaka vibaya kweli kweli. Watakuwa na uanza mwaka vibaya kweli kweli. Unajua Simba ilibidi tumpige Novemba kwa sababu mechi yetu na wao ilikuwa nahisi ni tarehe 25 Novemba ndio ilipangiwa kabla ya kupelekwa mbele zaidi. Lakini imepelekwa mbele kule, wao wanadhani labda ndio watakuwa washajipanga vizuri, lakini wataanza vibaya mwaka. Tutawafunga hizi hapa.
Hamsa.
Tutawafunga Simba. Ni sasa hivi yoyote yule anayekuja, tuna mechi ya JKT Tanzania, tukitoka na JKT Tanzania tuna mechi dhidi ya Alliance, ya FA.
Tayari.
Kwa hiyo wote hao, afu pia tuna mechi ya tukitoka na Alliance tunaenda mkoani. Kwa hiyo wote hao wajiandae. Azamu hii bwana ni balaa, hata mwenyewe unaiona. Nahisi mwenyewe wako unajua Azamu hii ni balaa.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa 5.
5G tuna balaa sisi.
Akija hata Simba 5.
Akija yani yoyote
Marudio Yanga 5.
yule anayekuja sisi ni mwendo wa 5-5 tu sasa hivi. Zaka za kazi mwenyewe sasa nakufanyia kuna hivi afu kuna hivi. Sasa umeelewa hapo kuna hivi.
Alimaanisha nini?
Sisi hao.
Alimaanisha nini?
Utajua.
Mimi niliona akasema kuna ile.
Afu akasema kuna hivi. Usipopigwa kulia, utapigwa kushoto. Yaani vyovyote vile, yani sisi uchomoki. Uchomoki sisi. Unataka kumaliza? Hapa mimi naishi shairi nimemaliza.
Nimemaliza.
Mengi nimeyaongea sina la niongeza. Kama nimewakosea msamaha nawaomba. Hakuna alontimia alo kamili Muumba. Naona waulizana nani anaimba hili shairi. Msipate shida sana, naitwa Luqman Mashairi. Hii ndiyo fani yangu bwana, ukinitaji na jasi ntojali. 0743 41 43 90 mwisho, hiyo ndiyo namba yangu, unaweza ukanipata.
Sawa, huyo ni Luqman Mashairi, ni shabiki na mwanachama wa Azam FC. Tumezungumza naye hapa, ameuzungumzia mchezo wao dhidi ya KMC mara baada ya kutandika mtu kichapo cha magoli 5 dabo, lakini ameyazungumza kwa yeyote ambaye atakutana naye sasa hivi katika ligi kuu ni mwendo wa 5. Ni kweli unakubaliana na aliyozungumza hapa? Dondosha comment yako hapo chini ili nasi tuweze kupitia upi mtazamo wako kulingana na yale aliyozungumza Luqman hapa hii leo. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera alikuwa Will V Trend. Utapata hivyo kupitia kurasa yake Instagram. Shukrani sana.